Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisai alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyama millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Sema ewe Muhammad, hakika mimi ameniongoza Bwana wangu kwenye njia iliyonyooka, ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka, dinan qiyama, dini ya kisawasawa, dini isiyokuwa na mapungufu, millata Ibrahim, dini na miongozo na maelekezo ya Ibrahim, hanifa, hali ya kuwa mila ya Ibrahim na dini ya Ibrahim inaelekeza kwenye kumpwekesha Mungu mmoja. Wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Karbala izzatuna, Karbala ndiyo ushindi wetu, Karbala ndiyo nguvu yetu, Karbala ndiyo kubakia kwetu. Katika kuainisha maudhui ya Karbala izzatuna, Karbala ndiyo ushindi wetu, tumechagua maudhui ambayo ni muhimu mno, na umuhimu wake unakuja kwa sababu ni moja ya jambo litakaloweza kuweka na kutengeneza umoja wa Waislamu, kwa imani ya kwamba Waislamu watakapokuwa wanajuana imani zao na dini zao, litakuwa ni jambo jepesi ya wao kuweza kuwa kitu kimoja. Tukachagua maudhui haya ya mata badaa at-tashayyu, Ushia umeanza lini? Na katika kuliweka vizuri hilo tukazungumza kwa urefu mno na tukataja takriban dalili 10 ambazo tumezitilia nguvu kwa vikao virefu ya kwamba rai zote zinazozungumzwa kuhusiana na ushia umeanza lini, rai iliyokuwa ya kisawasawa na ya haki ni rai inayosema ya kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo huu ushia tunaouona leo katika ardhi ya Tanzania, huu ushia tunaouona kwa Waafrika na Waswahili, huu ushia tunaouona kwa Wazaramu na Wanyamwezi, ushia huu mnaouona hauna mahusiano na Wahindi. Wahindi si jambo lao, wala hauna mahusiano na Wairani. Mairani si jambo lao, bali ushia huu mnaouona umeanza kipindi cha mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mzima. Na mtu wa kwanza kulitamka neno Shia na kuweka taratibu za kwamba ushia ni nini na ni kitu gani ni mwenyewe Mtume Muhammad, na kipindi chake wakapatikana gurupu la maswahaba wa Mtume likijulikana hilo gurupu kwamba ni Shia. Na baada ya Mtume kuondoka duniani, maswahaba wa Mtume waliokuwa mashia kipindi cha Mtume wakaendelea kubakia mashia, na baada ya maswahaba kikaja kizazi kilichofuata cha attabi'un, na baada ya kizazi hicho kikaja kizazi chingine, mpaka kikaja kizazi hiki mnachokiona leo. Ni ushia ule ule ulioanza kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukawa tupo kwenye kuyatafsiri na kuyasherehesha kwa upana maneno ya mwanawachuoni mkubwa Almuhaqiq Asheikh Jaafar As-Subhani kwenye kitabu chake kizuri mno na ambacho tumewaelekeza wasomi wanaosoma dini kwa lugha ya Kiarabu, vitabu hivi viwili wasivikose kwenye maktaba zao. Kitabu cha kwanza ni hiki Almadhahibu Lislamia. Naamini kwamba kamera ambayo haitikisiki itakuwa imekichukua vizuri. Lakini kitabu cha pili ni kitabu cha Almilal wan-Nihal cha bwana mkubwa huyu huyu Almuhaqiq Alallama Alsheikh Jaafar As-Subhani hafidhahu almaula wa raah. Bwana mkubwa huyu kwenye kitabu chake hiki ukurasa wa 147 ametaja maneno yafuatayo, akasema hivi: Ushia umezaliwa kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe. Ushia umezaliwa kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.
Alafu akasema tena Ushia na Uislamu, Ushia na Uislamu ni shilingi moja yenye pande mbili, ni shilingi moja yenye pande mbili, na wala Ushia hauna historia nyingine wala chanzo chingine, ni chanzo na historia ile ile ya Uislamu. Na Mtume ndiyo mtu wa kwanza aliyepanda mbegu ya kwanza ya Ushia ndani ya Uislamu kutoka siku ya kwanza alipoamrishwa adhihirishe Uislamu. Kwa hivyo Ushia maana yake ni mwendelezo ule ule wa Uislamu wa Mtume kwa kufuata uongozi baada ya Mtume, uongozi ambao ni imama, ambao ni kiada, ni uongozi kwa ajili ya umma wa Kiislamu. Na mtazamo huu wa uendelezo wa muongozo baada ya Mtume ambao unamathili kwa mtu anayeitwa wasii baada ya Mtume, ukijaribu kuuangalia hauna historia nyingine, ni historia ile ile ya Uislamu. Na nasi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume ni nyingi. Akaendelea na maneno yake, naomba nikomelee hapo, nibakie kwenye maneno yake haya anayosema kwamba Ushia na Uislamu ni shilingi moja yenye pande mbili. Kwa ibara nyingine nzuri, Ushia na Uislamu ni kitu kimoja. Na tumelizungumza hili kwenye vikao vyetu viwili, tukafikia mahala ya kwamba Uislamu ni njia moja iliyonyooka, ni njia moja iliyonyooka. Na aya za Qur'an, na hapa ndo ninapoanzia. Ukija kuisoma Qur'an utapata ya kwamba kuna aya nyingi zinazolisema hili neno siratun mustaqim. Tuna aya nyingi ndani ya Qur'an ambazo zinang'ang'ania kwenye neno as-siratul mustaqim, njia iliyonyooka, straight way, straight path, njia iliyonyooka. Sasa hii njia iliyonyooka ni nini? Njia hii iliyonyooka maana yake ni Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad, ambao Uislamu ule baada ya yeye kuondoka kwake walikuja wakakaa mahala pake wale watu aliowateua yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, kwa hiyo ifuateni njia hii, wala msifuate njia nyingine zisije zikawatoeni katika njia iliyonyooka. Sasa hii as-siratul mustaqim iliyokokotezwa mno, njia hii riwayat nyingi kutoka kwa Mtume na Ahlul Bait zinakokoteza kwamba njia hii iliyonyooka as-siratul mustaqim ni njia hii ya kumfuata Mtume Muhammad pamoja na kizazi chake Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Katika Suratul Fatiha, kila siku inayokwenda kwa Mungu hazipungui mara tano tunaisoma aya inayosema ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Ukija kwenye Qur'ani 6:161 Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, sema hakika Mungu, sema hakika mimi ameniongoza Bwana wangu kwenye njia iliyonyooka. Ukija sura ya 42 aya ya 52, wa innaka latahdi ila siratin, na hakika wewe unaongoza na hakika wewe unaongoza ila siratin mustaqim, kuelekea njia iliyonyooka. Haya, ukija kwenye sura ya 6 aya 153, wa anna hadha sirati mustaqima, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Ukija tena kwenye sura ya 5 aya 116, Mungu anasema tena, yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin, na anawaongoza kwenye njia iliyonyooka. Ukimalizia tena 11:56, inna rabbi ala siratin, hakika Bwana wangu yuko kwenye njia iliyo. Ndiyo pale tuliposema ya kwamba ushia na Uislamu ndiyo ule ule kama anavyosema Sheikh Jaafar Subhani, wala hakuna kwamba kuna Uislamu alafu kuna ushia, bali ushia ni muendelezo ule ule wa Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana tukasema ya kwamba ukiacha huu mstari sasa, ndiyo tunapata rai tofauti, rai nyingi za watu. Hii ni rai ya fulani, ile ni rai ya fulani. Ama katika hii njia iliyonyooka hakuna rai ya mtu. Hii njia iliyonyooka ni kalami kalamu abi. Hii njia iliyonyooka ni kama ile hadithi aliyoitoa bwana wangu na imamu wangu, kiongozi wangu wa nane, Maulaya wa Sayyidi Gharibul Ghuraba Thaminul A'immati Nujaba As-Sultan Abul Hasan Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi. Maulaya Abul Hasan Ar-Ridha alipotoka Madina na kufika Marwa na kufika katika mji wa Naishabur ambao ulikuwa ndio mji wa ilmu kipindi hicho, mabingwa wa fani za ilmu walikuwa wakiishi Naishabur. Abul Hasan Ridha alipofika Naishabur anataka kuondoka, wasomi wa ilmu alhadithi wakakusanyika Naishabur, wakamwambia, yabna rasulillah, ewe mtoto wa Mtume, mbona unaondoka hivi hivi? Ala tuhadithuna bihadith, hutuelezi hata hadithi moja kutoka kwa Mtume Muhammad? Nyoko kevyo gamchira mzee. Maulaya wa Sayyidi Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi. Salawatu haiendani kabisa na kumtaja Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi. Maulaya Ridha akapanda kwenye mimbar, alafu akaanza kusema maneno yafuatayo. Akaanza kusema, hadathani abi, alinihadithia baba yangu. Baba yake ni nani? Al-Imamul Imam nani? Al-Imamu Al-Kadhim, Imamu Maasum. Alimuhadithia naye kutoka kwa baba yake nani?
Alimamu Jafaru Sadiq, imamu masum, naye kutoka kwa baba yake nani? Alimamu Muhammadul Baqir, naye kutoka kwa baba yake nani? Alimamu Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin, na yeye kutoka kwa baba yake nani? Abu Abdillahi al-Husain ashahidu bi Karbala, na yeye kutoka kwa baba yake nani? Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, na yeye kutoka kwa ndugu yake, kwa kaka yake Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad kutoka kwa Jibrail, Jibrail kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qal la ilaha illa Allahu hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. La ilaha illa Allahu ni ngome yangu, na yoyote mwenye kuingia kwenye ngome yangu atasalimika na adhabu siku ya Kiyama. Mabingwa wa hadithi wakawa wanasema hapa hatujui ni kipi kizuri. Je, ni hii sanadi hawa wapokezi Allah, Jibrail, Muhammad, Ali, Hasan, Hussein, Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, Jafaru Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali Ridha, hatujui hii silsila ndiyo nono na tamu inayopendeza au ni haya maneno. Haitaki salawatu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe unaongoza kwenye njia hiyo. Na ndiyo maana Sheikh Jaafar As-Subhani, mwana wa chuoni huyu mkubwa, akasemaje? Akasema ya kwamba atashayuu walislamu wijhani liumlatin wahidatin walaysa litashayui tarikhun wala mabdaun siwa tarikhi lislami wa mabdai. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Haya, sasa mwenye naomba moja kwa moja niende kwenye riwayati. Tataja riwaya mbili tatu kulingana na muda. Riwaya ya kwanza, na naomba hizi riwaya zote kwa hivi leo nitakazozisoma hizo mbili tatu zote naomba nizitoe kwenye vitabu vya Waislamu, kwenye vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwanza naomba nitoe hadithi kutoka kwa Al-Imamu Thalabi, mwana wa chuoni mkubwa wa Kisunna. Ana tafsiri yake inayoitwa Al-Kashfu wal Bayan. Kwenye tafsiri yake hiyo ananakili hadithi kutoka kwa Aba Buraida au Abu Buraida, yaqul, wakati akitafsiri aya ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Njia hiyo ni ipi? Ni sirata Muhammadin wa ale. Njia iliyonyooka ni njia ya Muhammad na ali zake, sirata Muhammadin wa ale, ndiyo njia iliyonyooka, ihdina siratal mustaqim. Halafu uone hii njia iliyonyooka ilivyokuwa salama na ilivyokuwa na uhakika. Bwana mmoja alikwenda Iraki, astaghfirullah, alikwenda Syria, Sham, Damascus, akenda mpaka kaburini kwa Muawiya Atwaghiya. Alipofika kaburini kwa Muawiya akampata ombaomba, sikumbuki vizuri alikuwa kipofu au alikuwa anaona. Huyu shekhe ni kutoka Iraki.
Anasema nilipofika nikatoa pesa kwenye kaburi la Muawiya. Akamwambia hivi, wewe si unamuamini Muawiya? Akasema ndiyo. Muawiya si ni khalifa baada ya makhalifa wanaoitwa makhalifa waongofu na Muawiya. Yani Muawiya ametawala katika ulimwengu wa Uislamu, katika watu waliofanya futuhat. Naomba mtulie kwa makini hapa. Katika watu waliofanya futuhat, kuwaingiza watu kwenye Uislamu na Muawiya. Muawiya at-Taghiya. Sasa shekhe huyu akamwambia yule ombaomba. Ombaomba ni mtu anamwamini Muawiya, anaamini makhulafa, sio katika Shia. Akamwambia niko tayari, wewe si unamwamini Muawiya? Ndiyo, niko tayari kukupa hizi pesa, kukusaidia, lakini kwa sharti tumuombe Mungu mimi na wewe akufufue pamoja na huyu khalifa wa Waislamu Muawiya ibnu Abi Sufyan ibnu Abi Harb. Omba omba yule akasema la, sitaki, ondoka na pesa zako.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Sasa ukihesabu makhalifa wa Waislamu waliowaongoza Waislamu duniani, wa kwanza ni Khalifa Abu Bakar, Khalifa Umar, Khalifa Uthman, alafu ala kulli hal na Ali na Hasan miezi michache, mambo hapa yaka vita vikavurugika, lakini mwisho wa yote akaja akastakiri nani? Muawiya ibn Abi Sufyan. Baada ya Muawiya akaja mwanawe Yazid. Kwa hiyo ukizungumza khilafa, na leo kuna magurupu huko yanaitwa na vyama vinaitwa vyama vinataka kuleta khilafa. Kwa hiyo ukizungumzia khilafa, katika hao makhalifa mmoja ni Muawiya, lakini mfuasi wake anasemaje? Anasema la, siko tayari kuchukua pesa umuombe Mungu mimi nifufuliwe na Muawiya, siko tayari.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Lakini billahi alaik billahi alaik, njoo kwenye hawa mabwana 12, nani yuko tayari? Nani yuko tayari asiombewe Mungu afufuliwe na Ali ibn Abi Talib na Hasanul Mujtaba na Husainu Shahid? Nani hayuko tayari? Wote tuko tayari. Kwa nini? Kwa sababu tuna uhakika 1000% kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ale hakuuacha Uislamu hivi hivi, bali aliwaweka watu ambao watakaa kwenye kiti chake, watasema maneno yake, wataongea lugha yake, watatoa fatwa zake. Nao ni nani? Ni huyu kuanzia Ali mpaka wa 12 salawatullahi wasalamuhu alayhim. Ihdina sirata almustaqim sirata Muhammadin wa ale. Hadithi ya pili ni hadithi ya Waki'. Ni hadithi ya Waki', Waki' ibn al-Jarrah, ambao sisi huko kwenye madrasa zetu, sisi tuliosoma kwenye miembe, sisi tuliosoma chini ya miembe, mashehe wetu walikuwa hawakubali kutufundisha mpaka watufundishe kwanza kitabu cha akhlaq. Kama nitakuwa sijakosea jina lake siku nyingi, Taalimu lmutaallim fi adabi taallum, kitu kama hivi. Siku ni nyingi hizi. Kitabu hicho lazima tusomeshwe. Kitabu hicho yuko huyu bwana anayeitwa Waki', ni mwanafunzi wa Alimamu Shafii, anamlalamikia Alimamu Shafii na kumtaka ampe solution. Kwa nini anapojaribu kuhafidhi kichwa chake hakikai vizuri? Shairi maarufu, abiyati maarufu, shakautu ila Wakii sua hifdhi faarshadani ila tarki lmaasi wa anbaani bianna lilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Wakii huyu kwenye tafsiri yake ananakili kutoka kwa Sufyanu Thauri, mwana wa chuoni mkubwa wa Kisunna, kutoka kwa Asadi, wafasiri wakubwa wa Kisunna wa hadithi, kutoka kwa Asbat na Mujahid na Abdallah ibnu Abbas, katika aya inayotaja neno as-siratul mustaqim, ihdina siratal mustaqim, anasema hivi qal qulu maashira alibad, semeni enyi waja, semeni enyi watu, arshidna ila hubbi Muhammadin wa ahli baiti, tuongoze kwenye kumpenda Muhammad na ahli baiti zake salawatullahi wasalamuhu alaihim. Wallah nkambanga mkono babi ngarugovya. Kwa hiyo kumbe tukisema siku zote ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Mujahid, Ibnu Abbas, Asbat, Asadi, Sufyanu Thauri, Wakii wanasema maana yake, tunasema hivi, maana yake tuongoze kwenye kumpenda Muhammad na ahli baiti wake. Haitaki swala watu. Sasa mwisho nikome hapo kulingana na muda, nikome hapo kulingana na muda, lakini naomba nikifunge kikao kwa maneno mazuri haya, maneno makubwa aliyoyanakili mwenye kitabu cha Alfusulul Himma fi Taalifi Lumma, mwana wa chuoni mkubwa Said Abdul Husaini Sharafuddin amenakili kwenye kitabu chake hiki maneno ya Farazdak alipokuwa akimsifu Maulaya wa Sayyidi Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hisham Ali ambaye ndio alikuwa ni khalifa wa Waislamu, amekuja anataka kwenda kulibusu Hajarul Aswad, amepata msongamano, hajapata fursa ya kwenda. Akatokea mtu mmoja anaitwa Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn. Alipotokea watu wote wakajitenga, akenda akaibusu Hajarul Aswad, akaibusu vizuri Maulaya wa Sayyidi, watu wakajitenga, huyo akaondoka zake. Mfalme akajifanya nani huyu? Huyu nani huyu? Mimi mfalme sina nafasi. Kikatokea kidume kinaitwa Farazdak, kikazungumza maneno mazito kuhusu Zainul Abidin na Ahlul Baiti kwa ujumla. Katika aliyoyasema, naomba nikupe beti mbili nifunge darasa yangu. Alisema hivi: min ma'sharin hubbuhum dinun. Ha! Huyu aliyepishwa na watu huyu akaja akabusu Hajarul Aswad, ni katika lile gurupu la watu ambao hubbuhum dinun, kuwapenda ndiyo dini. Kwa hiyo usije ukanjia hapa ninapozungumzia hadithi za kuwapenda Ahlul Baiti kwamba ni kuwapenda, ni dini.
Min ma'sharin hubbuhum dinun wa bughdhuhum, na kuwachukia kufrun, na kuwachukia kufrun ni ukafiri. Wewe jiangalie tu kwenye kifua chako, ukiwa una chukichuki na Ali haukanyagi pepo. Ukiwa na chukichuki tu na Ali, pepo ya Mungu huikanyagi. Min ma'sharin hubbuhum dinun wa bughdhuhum kufrun wa qurbuhum manja wa mu'tasamu in udda ahlu tuka kanu a'immatahum au qila man khairu ahli al-ardi qila humu. Hisham huyu humjui, he? Zainul Abidina leo humjui Hisham, mbona wajifanya? Huyu ni katika watu ambao kumpenda ni dini na kumchukia ni ukafiri. Wakihisabiwa wacha Mungu hapa duniani, hawa ndio viongozi wa wacha Mungu. Sina muda, ningekuambia twarika, twarika, nenda kazisome twarika, utapata silsila yao inarudi kwa watu hawa 12 salawatullahi wasalamuhu alaihim. Au qila man khairu ahli al-ardi qila humu, au kukiulizwa ni watu nani bora hapa duniani, ni Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Karbala,
Haidari, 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 لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، صل على محمد وآل محمد.
labbaika ya Hussein. Usiku huu wa leo ulikuwa ni usiku mzito kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Ulikuwa ni usiku ambao baada ya usiku huu basi watu watauawa. Usiku huu wa leo ni usiku mtume wa kuwapa mitihani maswahaba wake. Je, watavumilia? Je, watabakia na yeye au watamsaliti au watamtoroka? Na Hussein hakuwaacha hivi hivi maswahaba wake usiku huu wa leo, bali aliwapa ikhtibar, aliwapa mtihani, akawaambia qad aqbala ilaykum al-layl fattakhidhuhu jamala, usiku umeingia, kuna giza, ebu huu usiku ndiyo fursa ya kukimbia. Kila mmoja achukue mtu wake aondoke kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu hawa mnaowaona wananitaka mimi, hawa hawana haja na nyinyi, mimi ndiyo wanayenitaka. Ittakhidhuhu jamala, kila mmoja achukue mwanawe na mkewe, alafu aondoke apotee. Mimi nitakuwa simuoni kwenye giza, kwa hiyo atakuwa hana wasiwasi.
Usiku huu wa leo Bibi Zainab, ambao ni usiku wake, alikuwa akiwasikia maswahaba, anataka kujua maswahaba wa Husaini watafanyaje na watasemaje kuhusiana na tukio la Karbala, kuhusiana na kesho. Kwa hiyo ulikuwa ni usiku mzito, lakini kwa kweli ukiyasoma maneno ya masahaba wa al-Imam al-Hussein usiku huu wa leo, yalikuwa maneno mazito na makubwa, maneno walioyasema akina Habib bin Madhahir, maneno walioyasema akina Muslim bin Ausaja, yalikuwa ni maneno makubwa, si maneno madogo. Lakini yote yanaishiria ya kwamba ya Aba Abdillah, hatuko tayari kukuacha wewe peke yako unauawa peke yako. Tuko tayari sisi tuuawe, tukatwekatwe, tuchomwe moto, turudishwe tena, sisi tutaendelea kuwa na wewe. Mwenyewe Husaini alipopata uhakika kwamba wako na yeye, akawaambia sasa, ebu geukeni, angalie upande huu, angalieni upande huu. Wakafinuliwa pazia, wakaona kila mmoja sehemu yake peponi, ambaye atakuwa na mimi mpaka mwisho, mwisho wake utakuwa ni ule pale. Na ndiyo maana mwenyewe alikuwa akiwasifu baada ya kuwapa mtihani kwamba hajawahi kuwa na maswahaba bora, hajawahi kuona maswahaba bora kama mabwana wale aliyokuwa nao. Na ndiyo maana walipigana mpaka pumzi ya mwisho. Mtu anarushiwa mishare, anamzuilia Husaini ili aweze kuswali, mpaka anaanguka, mpaka anafika hatua ya mwisho, lakini haondoki. Ni maswahaba pekee ambao walikuwa hawana shaka na hawana wasiwasi. Lakini usiku huu wa leo, Maulati Zainab, mama yangu Zainab binti ya Amiri al-Mu'minin Ali, yuko na kaka yake Hussein, yuko na kipenzi chake Abul Fadhl al-Abbas, yuko na watu wake wa karibu, amezungukwa, ana watu. Lakini bi abi wa ummi, baada ya usiku huu wa leo, hali ya Zainabu ilikuwaje? Alikamatwa mateka, wakanyang'anywa hijabu zao na nguo zao, vipuri vyao vya thamani wakanyang'anywa, bali wakafungwa nyororo. Na utaona uzito wa msiba Zainab aliporudi Madina. Alipoingia Madina, bi abi wa ummi, akatamka maneno mazito mbele za kaburi la babu yake, na alipoingia mji wa babu yake, Madina tajaddina la taqbalina fabilhasarati wal ahzani jina kharajna minki bil ahalina jamaa rajana la rijala wala banina. Allahu akbar. Madina tajaddina la taqbalina, Madina ambayo ndiyo mji wetu wa kiasli umebadilika, si wetu tena, umetukataa, hatuna chetu Madina.
Fabilhasarati wal ahzani jina, tumeingia mji wa Madina tukiwa na masikitiko, tukiwa na huzuni, lakini tulitoka Madina tukiwa tuko pamoja. Huseini tuko naye, Abul Fadhl al-Abbasi tuko naye, Aliyul Akbar tuko naye, Qasim tuko naye. Rajana la rijala wala banina, tumerudi Madina, wanaume hatuko nao wala watoto hatuko nao. Maulati Zainab malalamiko yake na kilio chake, na sisi tuko kwenye usiku wa muanati wa Zainab. Wa kunna fil khuruji bijam'i shamlin raja'na hasirina musallabina, tulitoka Madina tukiwa sote tunapendeza, tuko vizuri, lakini leo tumerudi Madina, hata nguo zetu zimepungua, hata nguo zetu zimepunguzwa, hijabu zetu tumenyang'anywa. La ilaha illa Allah. Ukisoma waliofanyiwa watoto wa Mtume ni ukatili wa kinyama. Mtu anakwenda kumnyang'anya mtoto kipuri alichokuwa nacho hakitoki, anakivuta kwa nguvu. Lilikuwa ni jambo la kawaida. Mtu mmoja amekwenda, yani ule ukatili uliokuwepo si ukatili wa kawaida. Maulaya Abi Abdillahi al-Husaini Karbala alipouawa alikuwa na pete nzuri ya thamani. Bwana mmoja alipokwenda anataka kuitoa pete haitoki, akamkata kidole. Anakatwa kidole nani? Sahaba wa Mtume. Wa Maulana al-Husainu lana anisun. Zainab anazidi kulia na kusikitika, anasema tulipotoka Madina aliyekuwa anatuliwaza ni Maulana al-Husain, ni kiongozi wetu Husaini, ndo alikuwa akituliwaza. Rajana walhusainu bihi duhina, tumerudi Husaini hatuko naye, tumerudi Husaini ametutia msiba mkubwa. Maulati akaelekea kwenye kaburi la babu yake Mtume, akamwambia Mtume, ala fakhbir rasulallahi anna bi anna qad fuji'na fi akhina. Ehe, nenda kampe habari Mtume, mwambie Mtume umetukumba msiba mkubwa wa ndugu yetu. Nenda kampe habari Mtume, mwambie Mtume msiba mzito wa ndugu yetu umetukumba. Ala fakhbir rasulallahi anna bi anna qad fuji'na fi akhina. Maulati ya Zainab, Mtume hanazo habari, hahitaji kupelekewa habari. Siku ya 10 ya Muharram, Ummul Mu'minina Ummu Salama alimuona Mtume usingizini, ash'atha aghbar, Mtume ametapakaa vumbi, nywele zimemtawanyika. Ummu Salama akamuuliza Mtume, bi abi wa ummi ya Rasulallah, imekuwaje? Kaifa ahmalta nafsaka hakadha, mbona umejiachia? Una vumbi, mchanga umekutawala, una nini? Una tatizo gani? Mtume anamwambia hivi, ukizungumza nimetoka Karbala, nimetoka Karbala kwenda kuiona mili ya Huseini na watu wake. Ala fakhbir rasulallahi anna, nenda kampe habari Mtume, bi anna qad fuji'na fi akhina, Huseini hatuko naye, tuna msiba mzito na mkubwa. Nenda kampe habari Mtume, wa inna rijalana fi tafi sar'a, wale wanaume tuliotoka nao fi tafi sar'a, Tumewaacha katika ardhi ya Tafu wote wamekufa. Lakini haitoshi tu kufa, bila ruusin faqad dhabahu lbanina wa inna rijalana fi tafi sara. Wanaume tuliotoka nao, wanaume wa nguvu akina Abul Fadli al-Abbas, watu waliokatwa. Abul Fadli aliyekatwa mikono yote miwili, Abul Fadli aliyepigwa nguzo na fimbo ya chuma mpaka ubongo ukamtoka. Huseini alipofika mwenyewe akasema, alana kad inkasara dhahri, hivi sasa tena hata kusimama siwezi kisawasawa. Wa inna rijalana fi tafi saraa, nenda kampe habari Mtume kwamba wale wanaume tuliotoka nao wako katika ardhi ya Saf, ardhi ya Taf, wote wamekufa. Lakini si hivyo tu, bila ruusin, hawana vichwa. Lakini ya Rasulallah, hata watoto wadogo pia walichinjwa. Wa akhbir jaddana, mpe habari babu yetu, anna usirna, kwamba tumekamatwa mateka. Ni jambo la kutisha. Maulati Zainab kufungwa nyororo alafu kukokotwa kutoka kwenye mji kupelekwa kwenye mji mwingine sio jambo la kawaida. Moja katika maulama wakubwa anamuona Imamu al-Hujja kwenye ulimwengu wa ndoto, imamu analia kweli kweli. Allahu akbar. Na haya masiku tuliyokuwa nayo ni masiku ambayo imamu wenu analia, imamu wenu ana huzni na anahudhuria kwenye vikao hivi anavyoliliwa Hussein. Anamuona al-Imamu al-Hujja analia kilio cha kupitiliza, kilio cha kuvuka mpaka. Mwana wa chuoni anamwambia, Saidi wa Maulai, alqatlu lakum ada, nyinyi kufa ni kitu cha kawaida, nyinyi kuuawa ni kitu cha kawaida. Karamatukum min Allahi shahada, nyinyi katika ni fahari kufa kifo cha kishahidi. Ni lipi jipi ambalo linakuliza katika msiba wa Karbala, Saidi wa Maulai? Allahu akbar. Al-Imamu al-Hujja anamwambia ni kweli, alqatlu lana ada wa karamatuna min Allahi shahada. Ndiyo, sisi kuuawa ni kitu cha kawaida, lakini je, sabiyu Zainab, Zainabu binti ya Ali, ndugu yake Hasan, ndugu yake Husaini, kuchukuliwa mateka ni kitu cha kawaida? Zainabu kufungwa nyororo ni kitu cha kawaida? Zainabu kutembezwa katika bazar na uso wake kuonekana na wanaume watu wengine wa nje ni kitu cha kawaida? Al-Imamu al-Hujja linamliza hilo na makubwa ya Karbala. Na ukitaka kujua imamu anavyoathirika na Karbala, isome Ziyaratu Nahiya, maneno yale anayoyasema Al-Imamu al-Hujja mazito akimlilia Hussein. Mwenyewe anasema katika anayosema, kama qadar haikuniwezesha kuwa na wewe Karbala, Haikuniwezesha kukusaidia Hussein. La andubannaka sabahan wa masaa, Hussein, nitakulilia, nitakuomboleza asubuhi na jioni. Wala abkiyanna alaika badala dumui dama, na badala ya kutoa machozi mimi nitatoa damu kwenye macho yangu. Akhbir jaddana anna usirna, mpe habari babu kwamba sisi tumekamatwa mateka. Wa ba'da al-asri ya jadda subina, siyo mateka tu, bali tumechukuliwa sisi ni mateka, tunao haki ya kuuzwa, tunayo haki ya kufanyiwa chochote. Warahatuka ya Rasulallah, ewe Mtume, gurupu lako, wajukuu wako, wafuasi wako, adhau uraya bitufufi musallabina, wako katika ardhi ya Taf, hata nguo walizovaa wamenyang'anywa. Wakad dhabahu lHusain, hawakufanya hivi hivi, bali Huseini wamemchinja. Mtu amekaa kwenye kifua cha Huseini akamkata kichwa. Wakad dhabahu lHusain walam yurau janabaka ya Rasulallah, na wala hawakuangalia nafasi yako Mtume na nafasi ya Huseini. Huseini ni nani kwako? Amepanda mtu akamchinja akamkata kichwa Huseini. Mwisho anamsemesha mama yake, Afatimu ya Zahara, Fatima mama, lau nadharti ila sabaya, lau ungewaangalia mateka walivyokuwa. Afatimu lau nadharti ila sabaya banatiki fil biladi mushattatina, lau ungewaangalia mabinti zako wali Na nyote mmeona zile picha za Waafrika walivyochukuliwa utumwa kwa kufungwa nyororo, ndiyo staili ile ile waliofanyiwa akina Zainab, waliofanyiwa akina Sakina, waliofanyiwa akina Zainul Abidin. Maulati Zahara, lau ungewaangalia watoto wako walivyokuwa wamefungwa nyororo, wamekamatwa mateka, wanatembezwa kila mahala. Afatimu lau nadharti ila alhayara, lau ungewaona walivyokuwa hawana amani. Walau absarti Zaina alabidina. Zahara, lau ungemuona mjukuu wako Zainul Abidin alivyokuwa. Zainul Abidin alikuwa ni mgonjwa. Shimru bin Dhiljawshan, baada ya kutolewa amri ya mahema kutiwa moto, Shimru akaingia ndani ya hema akampata Zainul Abidin amekaa kwenye ngozi. Shimru akatoa upanga akasema, kumbe kuna mwanamume amebakia hapa, huyu namuua. Maulati Zainabu akamwangukia akamwambia, niuwe mimi kwanza kabla ya huyu. Bi abi wa ummi. Akabakia Zainul Abidin kwa sababu ya Zainab. Lilipokuwa hema limetiwa moto, Zainul Abidin hawezi kukimbia, yuko ndani, moto unawaka. Bwana mmoja anasema, nikamuona mwanamke anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Nikamwambia, mama, mbona hukimbii? Mahema yametiwa moto haya. Ya Zainab, mahema yametiwa moto haya, wenzako wote wanakimbia, wewe mbona unakwenda unarudi? Akamwambia, siwezi kukimbia, Ndani yuko Zainul Abidina. Zainul Abidin ikabidi yavutwe na ngozi yake nje ili asiungue na moto. Maulati Zainab anamsemesha mama yake, anamwambia lau ungetuona tulivyochanganyikiwa na lau ungemuona Zainul Abidin. Ya Rasulallah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Madinata jaddina la taqbalina fabilhasarati walahzani jina kharajna minki bilahlina jamaa raja'na la rijala wala banina. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يا الله.
Watu wanatoa sadaka, wanataka dua maalum, Sheikh anaambia.
Unatakaje? Unataka dua ya pesa? Wanataka
Toa sadaka wanatoa, wanataka dua maalum.
yuriduna yusbihu aghniya. Naam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba sisi tuliohudhuria hapa na wenzetu wanaotufuatilia na ambao hawakubahatika kuwepo hapa na ambao wametoa tabaruku zao na wakaomba dua, ya Rabbi, sisi sote, wengine hapa wameajiriwa, wengine hapa wameajiri, wengine hapa wanafanya shughuli zao binafsi, wengine bado hawajapata vibarua, wengine ni mashekhe, ni walimu, ni wanafunzi, wengine ni mama wa majumbani, lakini wote ya Rabbi wana changamoto, wana matatizo, na Mwenyezi Mungu wewe dua zetu huzikubali kwa sababu ya madhambi yetu na uchafu tunaofanya kila siku. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kikao hiki ambacho watu wake wamelia, wamehuzunika kwa ajili ya Mtume, wamehuzunika kwa ajili ya Ahlul Baiti, Mwenyezi Mungu tuondolee changamoto tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na changamoto zake na haja zake kwenye jambo lake, ya Rabbal Alamin, kwa baraka za huzuni hii, kwa baraka za huzuni ya Zainab, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunaamini vikao hivi Ahlul Baiti wanahudhuria, malaika wanahudhuria. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo na wafanyakazi wake, aliyekuwa na matatizo na watoto wake, aliyekuwa na matatizo na mkewe, aliyekuwa na matatizo na wake zake, aliyekuwa na matatizo na watoto wake na ndugu zake, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka wake muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sisi unaotuona ni waja wako dhaifu, hatuwezi kujilinda, hatuwezi kujihafidhi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za shahada ya al-Imam al-Hussein, tunakuomba kwa baraka za kilio cha Zainab, tunakuomba kwa baraka za kilio cha Sakina ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde wewe mwenyewe kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu tunakuomba maimamu 12 ya Rabbal Alamin watuzunguke katika majumba yetu, watuzunguke kwenye ofisi zetu, watuzunguke kwenye misikiti yetu, watuzunguke ya Rabbal Alamin. Yoyote anayetaka kutudhuru, awe ni mwanadamu, awe ni jini, awe ni shetani, awe ni ibilisi, ya Rabbal Alamin, shari yake siweze kutufikia. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kilio cha Zainab, tunakuomba kwa baraka cha Vilio vya Ahlul Baiti ya Rabbal Alamin. Hali zetu za uchumi ya Rabbi zimekuwa ni ngumu, shilingi imekuwa haipatikani, hali imekuwa ni tete ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mungu tunakuomba utupe riziki nyingi ya Rabbal Alamin, tufikie mahala tuweze kutoa khumsi, tuweze kutoa zaka, tuweze kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu tunakuomba ufakiri tuliokuwa nao ya Rabbi utuondolee, umaskini tuliokuwa nao utuondolee, utupe utajiri wa kheri na baraka ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe kipato kilichokuwa cha kufurahisha, utupe kipato ambacho hatutomuomba yoyote, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, siku hii ya leo, kama riziki yetu iko mbinguni Mwenyezi Mungu ishushe, kama riziki yetu iko chini ya ardhi Mwenyezi Mungu itoe, kama riziki yetu iko mbali ya Rabbal Alamin Mwenyezi Mungu ilete karibu. Ya Rabbi, kama kuna shari yoyote iliyokaa katikati kuizuia riziki yetu isitufikie, Mwenyezi Mungu tunakuomba milango ifunguke, riziki yetu tuipokee. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa na waliotuhusia dua, kila aliyekuwa na maradhi Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tupe afya katika afya yako, tupe uzima katika uzima wako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hakuna neema kubwa kama vile afya. Mungu usitunyime afya ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wengi wetu hapa wana presha, wengine wana sukari, wengine wana maradhi ya kutisha hayatajiki. Ya Rabbal Alamin, usiku huu wa leo Mwenyezi Mungu tunakuomba tuondolee aina zote za maradhi tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wapendwa wetu, ndugu zetu ambao tulikuwa nao hapa tu mwaka jana, bali wengine tulikuwa nao mwanzo wa mwaka huu, lakini Mungu umewapenda ukawachagua, wamekuja mbele zako. Mwenyezi Mungu tunakuomba yafanye makaburi yao ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba utakapowafufua ndugu zetu hao, wafufue pamoja na Mtume na Ahlul Bait alayhimussalam. Mwenyezi Mungu utakapowafufua ya Rabbi, wafufue pamoja na Mtume na Alimamu Al-Husain na masahaba wa Karbala ya Rabbal Alamin. Mwisho ya Rabbi, sisi tuliokuwa hapa sote, siku yetu itakapofika ya Rabbi, itakapokuwa ndio siku ya kukata roho, Mwenyezi Mungu tunakuomba neno letu la mwisho ya Rabbi liwe ni neno la la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrati ala hubbi az-zahra bi a'la aswatikum.